الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea inshallah na darsa yetu ya ru'ya, ru'yatullah. Ru'yatullah ni darsa refu sana kama tutakavyoona hapa, lakini kuna vijana wanajitokeza na watu wengine wanajitokeza, wanataka kuleta mfarakano kati ya Waislamu. Sisi hatutaki hayo. Sisi tunataka umoja na tunataka elimu, tunataka uhakika ya jambo, tunataka kujua ikhtilafu ya ulama, maulama wanasema nini kuhusu habari ya suala hii. Waeleze jambo kwa elimu, sio kwa mtu ana chuki na ana hasad na halafu ataka aropoki tu, awatukane watu wenye heshima zao, awangushe watu wenye dini yao. Wataka mambo yamekuchanganya, elimu ulionayo ni changa, elimu ulionayo ni una chuma chuma tu vile, hujazama ndani ya elimu, hujui kitu. Na Mwenyezi Mungu anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilm, tahadhari, usisimamie jambo ambalo huna ilmu nayo. Huwezi kutumbukiza maibadhi na ukaleta ayati za Qur'ani na waeleza kuhusu habari ya makafir, ukawaacha makafiri ukachukua maibadhi, wasema aya hii inashuka kwa ajili ya maibadhi. Wewe utakwenda kusema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Wewe katika fikira yako hutakufa na hutahesabiwa. Sasa mimi nafungua darsa hii kwa nia safi, kwa insaf ya kuwa nitaeleza juhudi ya ndugu zetu Masuni. Wanasema wao kwamba wanaatakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonekana kwa jicho, na nitaeleza hawa wanayekataa kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kati kwa jicho. Sasa inshallah nitaeleza moja baada ya moja, kwa sababu lazima usome upande huku na huku, ujue ushahidi wa maulama, ushahidi wao ni nini, na upande huku ushahidi wao ni nini. Lakini huwezi kusema kusoma upande moja halafu kazi yako wewe unatupa mabomu upande huu. Hatuwezi kwenda mahala, hatuwezi kupatikana, haiwezekani kabisa kupatikana umoja na upendo. Sasa inshallah hili suala hili tuwe makini kabisa kuisikiliza, japo ikawa vitabu vingine wametungiwa kwa ajili maulama wazito wakubwa, kama hiki kitabu hichi imetungwa kwa ajili maulama wakubwa, si kina sisi wadogo mno. Lakini sasa tutafanya nini? Maji ikiadimika utafanyaje? Na wewe unataka kusali utafanya nini? Ha? Utayamam, hakuna njia. Na Waarabu wanasema in aduma almalih alqabihu malih, maanake kitu kizuri kikipotea hakipo, Basi kile kile kibaya kitakuwa kizuri. Na sisi kutokana na ilmu yetu ndogo ni dharura, si watu wa, ni dharura, lakini hatuwezi kuiacha kitu kinaharibika na ubaya yuko juu, hali ya kuwa tunatoa dharura kwa sababu ilmu yetu ndogo. Hapana, tutapambana nayo hivyo hivyo. Mazali hatuna maulama wazito hapa, hatuna, basi na sisi inshallah hili suala hatuwezi kuliachilia. Na alhamdulillah rabbil alamin, wako viongozi wetu hapa hapa wanatusikia, unafahamu, wapo tunao, hatuwezi kudharau. Kama kina Sheikh Muhammad Tiwani yupo, unafahamu, Sheikh Alfani yupo, ikawa hayupo hapa, yupo Oman mara nyingine, lakini mashaallah ni alim, unafahamu. Siku hizi kuna mawasiliano na yeye anatusikia na sisi tunamtegemea, na inshallah hili suala tutasaidiana kwa kuweka kitu wadhih ili Waislamu wafahamu hili suala, ikiwa wanaifahamu hili suala, itapatikana utulivu katika nyoyo, itapatikana mahaba, inapatikana mashirikiano, itapatikana umoja. Watu watasali pahali pamoja, watasoma pahali pamoja, watasaidiana kwa mambo mengi sana. Lakini tukiachilia tu hivi hivi, anakuja kijana mdogo au mtu anakuja tu siku hizi mashaallah, anaweza kuzungumza maneno yakatoka dunia mzima. Sasa mtu aliyokuwa hana elimu, unafahamu, akayasikia yale, si atayashika, anaweza akayashika na halafu akajenga chuki kwa ndugu zake Waislamu, ndugu zake. Inakuwa umoja itapatikana wapi? Mahusiano itapatikana wapi? Huu Uislamu alikuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuifufua Uislamu ambayo ilikuwa ishakufa. Sasa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofanya itafanya kazi gani? Mtume kaja katuunganisha kitu kimoja, sisi tuna farkiana. Qur'ani inatutaka sisi kama tutakavyosoma hapa, inatutaka tuwe kitu kimoja, sisi tuna farkiana. Leo hatari dunia hii sasa hivi ni hatari. Inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe umoja, tuwe kitu kimoja kama alivyoagiza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na kama alivyotutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe kitu kimoja. Inshallah tunaanza kufungua darsa hii kwa mukaddama kwanza, utangulizi. Twende nao pole pole. Utangulizi. Alhamdulillahi rabbi, alhamdulillahi alladhi istafa liibadihi ad-din fawahhada baina fi'atihi almu'minin. Muqaddama ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala hivi, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alladhi istafa liibadihi ad-din, ambaye kawachagulia waja wake dini ya usahihi. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kashatuchagulia dini ya usahihi. Fawahada bihi baina fi'ati almu'minin, hiyo dini aliyoleta Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, anatutaka tuwe umoja, mu'minin wote walioamini wao kitu kimoja, wasifarikiana. Waalafa binidhamihi baina qulubi almukhlisin, na vile vile hii dini hii na anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kaeka nidhamu ya umoja katika nyoyo ya watu wenye ikhlas. Inatakiwa mtu awe na ikhlas kabisa ya kuleta umoja wao, kitu kimoja kabisa. Subhanahu walwahid, katakasika Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni mmoja fi dhatihi, katika dhati yake yeye ni mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na kitu chochote kabisa. Tahadhari kufikiri na kuwaza kutaka kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote vile. Tahadhari sana, usimame sehemu hiyo. Ya akikujia bilisi kwa kukutia wasiwasi kwamba Mwenyezi Mungu kakaa hivi kakaa hivi, astaghfir, kimbilia istighfar, astaghfirullah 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 astaghfirullah, itakuondoka wasiwasi huo wa kutaka kumfananisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote vile. Fi dhatihi almutaqaddis fi sifatihi, katakasika Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake. Almutaali fi kibriyaihi, yuko juu kutokana na kibria Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zake hii. Alkhaliqu lima fi ardhihi wa samaihi, ndiyo yeye mwenye kuumba kilichomo ndani ya ardhi na juu na ndani ya mbingu. Kilichomo ndani ya ardhi kakiumba Allah subhanahu wa ta'ala, na kilichomo ndani ya mbingu kakiumba Allah subhanahu, kakiumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tusije tukafananisha kitu na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote katika durusi zetu tunazungumza hayo. Watu wengi wameshapotea upotovu mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atuhidi, Mwenyezi Mungu atuongoze tusipite njia waliopita wao. Wangapi sasa hivi katika dunia wamepotea? Sisi upotovu huo inshallah itakuja pole pole kwa kuifahamu. Kila mmoja atumia akili yake kwa kusikiliza. Sisi hatutaki mfarakano wala hatutaki mahasmiano wala hatutaki kupambana na jambo ambalo halina maana. Laisa kamithlihi shay, hakuna mfano wake kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa as-sami'u al-basir, yeye ndiye mwenye kusikia na yeye ndiye mwenye musara. Shura katika aya hii aya 11 katika surati Shura. Sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, laisa kamithlihi shay, hakuna mfano wake. Yeye mwenyewe kajisifu sifa hii katika Qur'an, laisa kamithlihi shay, hakuna mfano wake kitu. Wote utakapofikiria wapi kabisa. Halafu la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Katika sura al-An'am aya 103 kajisifu Allah subhanahu wa ta'ala sifa hiyo. Na inshallah huku mbele, hii ni mukaddama tu, lakini huku mbele inshallah tutaichambua aya moja baada ya moja. Maulama ndugu zetu wamefahamu nini katika aya hii, na maibadhi na wengineo wamefahamu nini katika aya hii. Inshallah tutaifahamu, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala iondoke hasad na chuki na bughdha ndani ya nyoyo zetu. Karibu Sheikh Abdullah. La tudrikuhu al-absar, Allah subhanahu wa ta'ala hadirikiwi na jicho.
Usije ukatia tamaa hata siku moja kama Allah subhanahu wa ta'ala utamuona kwa jicho kama atakavyoona huko mbele inshallah. Hii ni mukaddama tu. La tudrikuhu al-absar, Allah subhanahu wa ta'ala hadirikiwi na jicho ya kumwona hivi, hapana. Wa huwa yudriku al-absar, lakini yeye anadiriki. Wa huwa al-latif. Allah subhanahu wa ta'ala kajisifu kwamba latif, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif. Nini maana ya latif? Inshallah tutaizungumzia huko mbele. Maana latif ni kitu kisichokuonekana. Kajisifu yeye mwenyewe kwa sifa ya latif, kitu kisichoonekana. Al-Khabir, mwenye kujua kila kitu. Hii katika Sura Al-An'am aya 103. Hii ndiyo ayat muhkamat, na siku zote tunazungumza ayat muhkamat, huwezi kuibadili hata siku moja, maana haifanani na ayat nyingine. As-sadiqu fi al-wa'di wal-wa'id yaf'alu ma yasha wa yahkum ma yurid. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkweli katika agano lake, haibadiliki kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa kaagana kwamba ukimtii atakulipa kheri na ukimaasi atakulipa shari, basi hili jambo halibadiliki kabisa kabisa. Kwa hiyo tuwe makini ya kuchukua hadhar. Yafalu ma yasha, anafanya kitu anachotaka yeye mwenyewe. Huwezi ukasema Sheikh Abdullah, kwa nini Mwenyezi Mungu kaniumba mimi nikawa ni mwanamume na huyu kabumba ikawa mwanamke, kwa nini asilete bilaksi, kwa nini asifanye hivi, kwa nini? La, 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 huna haki hii, nyamaza. Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote analolifanya nyamaza tu. Yafalu ma yasha wa yahkumu ma yurid, anafanya anachotaka na anahukumu anavyotaka yeye. La muaqiba alhikmi, hakuna mtu wa kumfuatilia katika hukumu aliyopitisha. Wewe ukipitisha hukumu ya dhulma atakufuatilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na udhalim ni sifa ya viumbe, si sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hadhulumu, Mwenyezi Mungu hadhulumu. Unaweza ukaona katika fikira yako na mawazo yako, kwa nini huku Falastini watu wanaonewa, wanauawa, watoto na wanawake na nini? Astaghfirullah, nasema kwa nini Mwenyezi Mungu anawaachilia watu kufanya hivyo? La, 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 la. Hujui siri yake, hujui ndani yake nini. Unaona vile wewe dhahiri ya kitu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana mambo yake, ana siri yake. Allah subhanahu wa ta'ala siku nyingine anaona hii dunia watu wengi ni karibu wa moto kutokana na vituko wanayofanya. Sasa na wahifadhi wale watoto. Siku nyingine wewe unavyomuona wako ni vingine na mambo yanayotendeka ni vingine. Siku nyingine yule mtoto kaangushiwa nyumba juu yake au mabomu au nini, kifo chake wewe hukijui kafa namna gani. Siku nyingine katika kile kifo anaona raha kubwa sana, wewe hujui.
Na mahala anapokwenda pahala pa utukufu kafa shahidi, wewe hujui, wewe unaona unakwenda kijuu juu tu, hujui. Kwa hivyo jambo lolote analolifanya Allah subhanahu wa ta'ala, simama na pahala pa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue yaqini Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa ya dhulma, ya kudhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa ya dhulma kabisa, hamdhulumu mtu Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu alhukm wa ilayhi turja'un. Yeye pakuhimidiwa tangu mwanzo na mpaka mwisho. Walahu alhukm, hukmu yake tu, si ya mtu mwingine. Wa ilayhi turja'un, na kwake mtarejea. Wewe ukitaka fanya hukumu hapa duniani ujue upite hukumu alivyokupangia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda vingine utaangamia. Ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaka usalama, hukumu kwa hukumu aliyokuagiza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Ukienda vingine, kwa nini? Wa ilayhi turja'un, na marejeo kwake Allah subhanahu. Wale wake mtu akimkhalifu Allah, na furaha iliyoje ukimtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya hii katika sura Al-Qasas aya 88. Wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Nashuhudia na nakubali kwamba Sayyidina Muhammad, kwamba mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam abduhu wa rasuluhu, mja wake na mjumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kuja kwetu. Wa khiratuhu min khalqihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua kwamba yeye ni bora katika wa viumbe vyake. Wasafwatihi, na akamchuja kabisa, akachujwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam mchujo mkubwa sana marusulihi, kutokana na wajumbe wote walioletwa huku nyuma kabla yake yeye. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachujwa mchujo mkubwa sana, kwa sababu yeye anatahammal masulia kubwa kuliko mitume waliopita. Yeye ndiyo mwisho wa mitume, hakuna tena mtume baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arsalahu biasdaq albayinat, Allah subhanahu wa ta'ala kamleta Nabii Muhammad kwa ubainifu iliyokuwa ukweli kabisa, wa adhhar alayat, na aya aliyompa wazi kabisa, haina pazia. Wewe utakapata tabu wewe mwenyewe tu. Ayat ya Qur'ani na maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam iko wazi wazi kabisa. Ukifuatilia utakuta wazi kama utakavyoona huko mbele huko, khilafu za mahula, wazi kabisa. Wa abhar almu'jizat fa akmala bihi ad-din, na iko muujiza iliyokuwa kuna fahamu ya juu kabisa, kama muujiza Mtume sallallahu, Mtume akapewa muujiza mkubwa mkubwa sana kabisa, kubwa sana, wala haishi kabisa, kila siku inakuja mpya, kwa sababu dunia ya mwisho kuna harakati nyingi. Kwa hivyo lazima kapewa kitu kikubwa, naye nini? Elimu. Sasa hivi mtu anaweza kuishi bila elimu, na chumbuko ya elimu yote ni Qur'an. Huwezi kukuta ndani ya Qur'an kuna mgongano.
Na Allah kaahidi kwamba hii Qur'an ataihifadhi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mpaka sasa hivi hakusubutu mtu kutia neno lake, wala hakusubutu mtu kupunguza hata harfu moja. Hii Qur'ani ndiyo kamil kabisa, tangu al-Fatiha mpaka kul a'udhu birabbin nas. Fa akmala bihi ad-din, Allah subhanahu wa ta'ala kaikamilisha hii dini kamil mpaka inafika kwetu hii dini ni kamil. Sasa sisi tutafute ukamilifu wa dini. Sasa inatakiwa tuitafute ukamilifu wa dini. Vipi dini? Mwenyezi Mungu utamuona kwa jicho au humuoni? Ndio vile vile katika ukamilifu wa dini ni moja, ni aqida hiyo, ati hiyo ni aqida. Na Allah subhanahu wa ta'ala kaika kila kitu wazi. Ayati za Qur'an ziko wazi, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi, ushafahamu. Na Allah katukamilishia hii dini. Sasa kwa nini sisi tukakhtilifiana? Kwa sababu gani? Tutajua huko mbele inshallah. Wa atamma bihi ni'ma ala ibadihi almu'minin, kaitimiza neema yote kabisa watimizia waja wake muumini. Kwa hivyo neema yote, neema ya ibada Allah subhanahu wa ta'ala katukamilishia, namna ya kutoa zaka katukamilishia, namna ya kwenda alhaji katukamilishia, namna zote ad-din katukamilishia Allah subhanahu wa ta'ala, neema zote katukamilishia Allah subhanahu wa ta'ala. Inafahamika. Sallallahu wasallama tasliman alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Mwenyezi Mungu tunamwombea dua Mtume sallallahu alayhi wasallam, vile vile tunaombea dua masahaba zake na kila aliyomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila aliyomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa vile anavyotaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, wote tunaombea dua. Wa ala tabi'ihim, na kila atakawafata Mtume pamoja na masahaba biihsanin ila yawmiddin, mpaka siku ya kiyama tunaombea dua. Ama baad, mukaddama hiyo. Baada ya hayo, fa inna tabayun baina ahwali an-nas simatun min simati al-bashar, hakika kuikhtilifiana watu, fa inna tabayun fi ahwali an-nas, hakika ile kuikhtilifiana watu ni simatun min simati al-bashar, ni sifa katika sifa ya viumbe. Sifa ya kuikhtilifiana hawezi kuwa kitu kimoja, sijui inafahamika. Hata leo uchukue mfano mdogo tu, itoke ajali pale, watoke hapa watu msikitini pale, wanakwenda kuitazama ile ajali, halafu waite hapa, kila mmoja itaeleza yake, hawezi kuwa maelezo yao kitu kimoja. Kweli si kweli? Sha Abdallah, eh? Kwa hivyo kawaida ya watu sifa zao ni kukhtilifiana, lakini je, ikhtilafu yenyewe iachiliwe tu? Hapana. Ikhtilafu kuna mahala maalum pana afu, lakini kivuka mpaka ila ikhtilafu haitakiwi. Inafahamika? Falidhalika tajid mutafawitin fi almadarik, utakuta wana tofauti katika kudiriki kitu au kufahamu kitu, ndio utakuta. Sasa inatakiwa vipi?
Inatakiwa ufahamu wao wakae pahali pamoja, wanakishi ile suala kwa huduu, sio ukaji wa mimbara ukatangaza oh, makafiru wewe hivi hivi hivi. La, la, hatakiwi hivyo, hatakiwi hii, hatakiwi. Mukhtalifina fi almasharib mutaakisina fi alahasis, utakuta hata katika vinywaji wa kitu vile vile utakuta huyu anapenda kitu fulani, vinywaji fulani, huyu hapendi, huyu hivi. Utakuta ndio kawaida binadamu. Wa ila dhalik yarja ta'addud madhahibihim fi al-amr al-wahid wa tabayun tasawuratihim fi al-qadiyah al-wahida. Ndio utakuta wako watu dhehebu mbalimbali na ufahamu wao na sura zao na mambo yao utakuta mbali mbali. Wala yazaluna mukhtalifin, hawachi kuwa wanakhtalifiana illa man rahima rabbuk, isipokuwa watu waliwapa rehma Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa kitu kimoja. Lidhalika khalaqahum, ndivyo alivyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala, maana Surat Hud. Wa kathiran ma tataassal alhamiyya fi nufusihim, kutokana na ikhtilafu hiyo yanakuja jambo la hamia katika nafsi zao. Fala talbithu ma'a istimrar alwaqti wa awamil alzaman an tatahawala ila aqidatin rasikha mustahkima fi alaqli walwijdan mustasiya ala alhujjati walburhan la tatazazа limuharrik wala tanqadu lida'i. Mara nyingi utakuta hamia yanakuja katika nafsi zao vile. Fala talbithu ma'a istiqrar alwaqti wa awamil alzaman an tatahawala ila aqidatin rasikha, maana utakuta wakati mwingine ile hamia ile yanakuja ina wafarikisha watu, huwezi kuwakuta wakakaa katika utulivu na wakajadili, wakawa zile akida yao ni mmoja na mambo yao mazuri ni mmoja. Ni nadra jambo kama hili. Kwa hivyo tuchukue hadhari sisi na mambo kama hayo. Walidhalik kanat da'awat al-mursalin alayhim assalam tastafriq minhum al-juhd al-jahid. Kwa hivyo utawakuta mijumbe waliopita nyuma kabla Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanachukua juhudi kubwa sana ya kuunganisha watu, lakini watu zile hamia zile zidaa wavuta wanapata shida sana mitume huko wakati wa nyuma kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanapata shida sana na wanafanya kazi kubwa sana. Wasastariq minhum alwaqt altawil, na inachukua nafasi refu sana ya kutaka kuunganisha na kawa kitu kimoja na kufuata haki. Watadhil ma'a dhalika afkar akthar an-nas la tasgha ila alhujaj as-salima. Hasa utakuta watu hawapendi zile hoja zilizokuwa za ukweli, hawapendi. Ndio kawaida tangu zamani. Wala tatafatah Ala almu'jizati as-sati'a, hata ukawapa muujiza namna gani, nyoyo zao hazifunguki. Utakuta muujiza shair dhahir, lakini nyoyo hazifunguki. Bal kullama izdadat alhujja bayanan walmu'jizatu dhuhuran kanu ashad tasamuman wa taamiya. Kila muujiza ikiwa mkubwa na harakati za ukweli ikawa wazi, basi wao wanazidi kujitia uziwi na wanazidi kujitia upofu. Wa awghal fil inadi washiqaq, wanakimbilia sana kufanya inadi na ikhtilaf. Waqad ibtiliyat kullu ummatin bil iftiraq, kila umma walipata matatizo ya mfarakano. Kila umma, hii mfarakano ni kitu kibaya sana hii. Na huyu kijana anapenda sana ile mfarakano. Sasa mimi nampa nasaha asipende mfarakano. Mfarakano ni kitu kibaya sana na ni hatari. Na namedhili yeye anajiona wakati mwingine yeye anafanya yale jambo anataka sifa kwamba yeye ni msomi na anajua kizuri na kibaya, lakini mimi simuoni kama ni msomi. Kama ni msomi kweli, ende fuatilia hiyo madhhab anaiponda, unafahamu? Kwanza ende fuatilia akaisome vizuri kabisa, na ikiwa hawezi kupata ilmu kwa kujitegemea vitabu, wapo wenyewe ende fuatiliza. Bila shaka yoyote ile nini, ile hamasa yake, ile chuki aliyokuwa nayo itazimika na itakuwa dawa kwake, unafahamu, na itakuwa ni manfaa kwake. Lakini kukaa tu anazungumza maneno kama haya ni hatari juu yake, kwa sababu anapingana na aya ya Qur'an, anapingana na aya ya Qur'an. Qur'an inakwambia wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usisimamie jambo ambayo huna ilmu nayo. Yeye anasimamia kitu ambacho hana ilmu nayo, haijui madhhabu ya Ibadhi. Na iti kama anaijua madhhabu ya Ibadhi, asende tamka vile, asende sema vile. Tena aibu, aibu hasa, aibu kwa wataalamu, aibu kwake. Ataonekana mtu huyu ni mtu mjinga wa mwisho kabisa. Wewe unajiona kama wewe msomi pale na wajinga watakufuata, si ushafahamu? Lakini wasomi watakuponda. Na umuhimu wataalamu ndio umuhimu, si wajinga. Au si kweli jamani? Eh? Hebu niambieni, kuna kitu gani kinakwenda bila elimu? Wewe beskeli hii bila elimu shekhe huwezi eh? Nani wewe unajua kuendesha beskeli? Unajua nani aliyeko hajui kuendesha beskeli? Huyu mzee sijui anajua. Beskeli huwezi kuendesha bila elimu. Sijui unafahamika? Utakwenda kuzungumza jambo juu ya madhhabi ya Ibadhi, wewe unaifahamu madhhabi ya Ibadhi? Unaifahamu, unaijua madhhabi ya Ibadhi? Na hiyo madhhabi yako wewe mwenyewe kunafahamu. Ama mimi naamini yule sio sunni. Sunni masuni bwana, wana heshima zao, wana elimu zao. Masuni wako karibu sana na maibadhi, wana mahusiano makubwa masuni. Labda umpate suni aliyekuwa ameshapakwa rangi. Maana kuna watu wengine bwana, kuna watu vikundi vinajitokeza hivi sasa wanaingia kwenye usuni, utafikiri wewe ni, utamfikiri huyu ni suni, lakini sio suni. Muamke jamani, muamke.
Hawa watu wanakusudia kutufarikisha, hawa watu wanakusudia kutufarikisha, na ni hatari juu yetu, hatari kubwa sana. Na hakuna mtu atakayeishi duniani hapa, lazima utakufa. Au la kumwona mtu anaishi hapa ulimwengu. Wako masahaba? Hakuna sahaba hata moja. Na hao masahaba ndio wakutegemea, lakini hakuna sahaba hata moja, Sheikh, wote wameondoka. Sasa wewe umesoma wapi? Unaijuaje wewe unaijua madhhabi ya Ibadhi? Wewe unafuatiliza madhhabi ya Ibadhi, umefuatiliza maulama wa Kiibadhi, unaijua mchimbuko wake wapi? Unajua maulama watoka wapi? Leo unakaa unaporoja tu, utakwenda kujibu nini siku ya Kiyama wewe mtu wewe? Utakwenda kujibu nini siku ya Kiyama? Jaribu uitulize akili yako, uogelee mahala unapojua, tangaza wewe akida yako unafahamu, na usomeshe ikiwa na ilmu, uendelee kusoma, lakini na kunasih, usije ukaingia katika madhhab ya Ibadhi kwa kuiponda, utaangamia Sheikh. Na inshallah mimi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha aya moja baada ya moja, mahala ulipotegemea na mahala wanapotegemea maibadhi. Sasa jiulize akili yako ipo panapo sahihi, na ikiwa una shaka njoo, ushafahamu. Ikiwa una shaka pahali popote una shaka njoo, tutakaa kwa heshima na adabu, nitakueleza kwa kadri ya uwezo wangu. Na ikiwa mahala nakwama, kuna maulama tena wako hapa hapa, wako hapa hapa, wako mashekhi wetu, wako ambayo ukitazama mashallah wanatuzidi sisi kwa ilmu. Tutakwenda hapa kwa Sheikh Muhammad Tiwani, tutakwenda ndio watoto wetu hawa, lakini wanatuzidi ilmu sisi. Sheikh Khalfan Tiwani, kuna fahamu kijana mashallah alim, tutamuita ni mwepesi, kijana mdogo tu, mimi namzaa mbio mbio, naweza tukamuita tukashirikiana naye. Ni jambo hili ni jambo nyepesi, ukitaka ukweli ni jambo nyepesi. Lakini sasa wewe unakwenda kutoa kaseti ulimwengu mzima, watu kuni kuwafarikisha Uislamu. Hatari sana hili swala. Mimi shekhe, kusema kweli nakunasihi sana na hili swala, na vile katika fikira yako unavyofikiri ukasema hawa maibadhi wamelala ufanye unavyotaka. Hapana shekhe, hata ikiwa wanasinzia, lakini tahadhari, simba aliyolala usije kumwamsha shekhe. Usimwone simba kalala ukamchezea chezea. Maibadhi bana wako imara, wewe kaa nao kwa uzuri tu na kwa usalama na kuleta umoja, na ikiwa una mishkel wafuatilie, waulize, ili ipatikane umoja. Leo sisi tuna haja na umoja, hasa wakati tulionayo. Angalia Falastini wanafanywa nini? Angalia Falastini, watoto hawana dhambi, hawana makosa, wanauawa hivi hivi, na ulimwengu mzima hakuna la yataharak sakin, wote kila mmoja anaona Weye mambo kama haya huyasikii wala huyaoni, hukutosheka na hayo bado unataka hiki kilichobaki, unafahamu unataka ukimalize. Wewe una ilmu gani ya kuwafika maibadhi? Wallahi mimi natahadak kwa jambo lolote unashaka, sijisemee mimi, hapana. Tutakwenda kwa wenyewe hawa maibadhi, mimi na wewe tutafatana, mimi ni mwanafunzi na wewe ni mwanafunzi, tutakwenda kwao, halafu tuambie jamani, sisi tuna mashkal hivi hivi, hebu mtueleze, mtuelimishe. Utatulia Sheikh, usione madhaifu na nini na ukaona uwachezee. Huwezi kuwachezea Sheikh, huwezi kutumbukiza maibadhi wewe kwenye aya inayogusa makafiri ukawatumbukiza maibadhi kwenye aya ha? Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, nasema maibadhi ha? Wewe utakwenda kusema nini mbele ya Allah? Utajibu nini mbele ya Allah? Wewe jionee huruma nafsi yako Sheikh, jionee huruma nafsi yako, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hujui madhhabi ya ibadhi, fatilize usome kabla ya kutoa neno kama hili. Nafahamika vizuri ya? Time ime na umma hii, ummat Muhammad, wallahi Mwenyezi Mungu kawateremshia umma huu Qur'an, kamleta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wote vitu viwili hivi ni lingania umoja, lakini pamoja na hayo waliathirika kukhtalifiana. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Ali Imran aya 103, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamani, shikamanini, sio bihablillahi jami'an. Hablillah ni dini ya Mwenyezi Mungu, nyote, wala tafarraqu, wala musfarqian, muwe kitu kimoja. Hii ni amri, si khiari, amru lilujub, hii ni amri. Waqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, tahadharini musiwe miongoni mwa watu ambaye waliofarqiana wakakhtalifiana, min ba'di ma jaahum albayinat, baada ya kuwajia ubainifu wazi kabisa, wao wakaendelea kukhtalifiana. Wa ulaika lahum adhabun adhim, hawa watapata adhabu kali. Nani hawa? Wala takunu kalladhina tafarraqu, Mayahudi na Manasara. Wao wameletewa mitume, wameletewa vitabu ya usahihi kabisa, lakini wote wakaviweka upande, wakakhtilifiana. Basi sisi tunaambiwa tusio miongoni mwa watu kama tusije kwa ufuata hawa. Sisi tunatakiwa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Waqala, akasema vile vile katika suratul Anfal aya 46, wala tanaza'u, msije mkagombana, fatafshalu, itakuwa sababu ya kushindwa. Mkigombana tu basi tayari mtashindwa kufanya jambo lolote vile, mtakuwa Mtashindwa kufanya jambo lolote la kheri, mtashindwa kusali kwa usahihi, mtakhtalifiana na itakuwa ile sala nyingine mnaweza kufanya mambo ndani ya sala mpaka sala ikaharibika, na kalima yenu itakuwa hakina uzito yote. Wala tanaza'u, tanaza'u, ugomvi, tahadharini na ugomvi. Sasa huyu kijana huyu analeta ugomvi, yeye ni kinyume na kienda mwendo kinyume na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na hii aya. Mwenyezi Mungu anatuambia wala tanaza'u, msije kugombana. Yeye analeta ugomvi. Karithi huku sijui karithi khutba ya nani kule, ambia hii aya tutaichambua huko mbele inshallah. Sasa yeye analeta ugomvi, sasa analeta mambo kinyume ya wala tanaza'u, msije kugombana, fatafshalu, itakuwa sababu ya kushindwa. Sasa kweli ukitazama kweli, maanake watu wakisikia mambo kama haya watagombana na khilafu itakuwa tazarauliana, kila mmoja tamre watadhhab rihukum, mtashindwa, halafu watadhhab rihukum, itaondoka nguvu zenu, nguvu zenu zote zile zitaondoka, itakuwa hamna nguvu kabisa. Hebu mchukue mtu leo, shekhe, chukua mtu halafu mkate mikono. Hebu nipe jawabu, atakuwaje? Atakuwa na nguvu? Ana nguvu tena shekhe? Chukua ndege, mkate, mvunye mabawa, atakuwa na nguvu ya kuruka? Wala tanaza'u, msije mkagombana, ugomvi mbaya sana shekhe. Ugomvi ikiingia ndani ya familia basi salama, nenda katafuta sabuni ile, sabuni gani ambayo inayotoa grease, inayotoa ile taka sana, hebu aria kenda katu basi uko nkusha, hamna tena kitu. Ikiwa baba yenu au mzee au babu au nani kajenga ukoo ule kwa kutumia nguvu na kupoteza wakati wake na nini, watoto akija ukileta tu ishara ya ugomvi tu, kugombana na baba yao, kugombana wenyewe kwa wenyewe, kwisha, maasalama, kwa heri. Ndio sababu hapa Allah subhanahu wa ta'ala aya hii anatumia, si kwamba nafasiri hii aya, hapana, itakuja wakati wake inshallah. Hii aya tutaichukua, tutachukua nafasi kubwa Mwenyezi Mungu akitupa hii aya hii. Aya hii kama tulivyochorewa, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Bado yumo sisi, tusisahau aya, tuko humu humu bado au tushaisahau ile aya? Wala tanaza'u, tahadharini na ugomvi. Ugomvi ni kitu kibaya sana. Unajua, katika aya hii kuna watu wengine wajanja mno, wasomi wale wasomi wale, na wanajitahidi hii nukta kuizima, wanaizima wataalamu. Mtu ukienda mahakamani, yule mshtakiwa au mshtaki wanajaribu kumpa uhuru wa kuzungumza, wanampa utulivu sana. Sasa yule dhidi wake, ikiwa wakili, ikiwa nini, akijua nukta hii, unafahamu, akimtazama yule hivi, atampenyezea kitu hivi, kumbabaisha, ataghadhibika sana, na ndiyo sababu ya kupoteza haki yake.
Na wanajitahidi wataalamu, ukienda mahakamani anapewa kuzungumza, ikiwa wakili, ikiwa nani, hana ruhusa wa atanyamaza, na khilafa atazungumza kukumuuliza masuala mbele ya watu. Maanake wanajaribu kulinda haki, wanajaribu kulinda haki. Lakini kuna watu wengine mimi nawaona mara nyingi hata kwenye mkutano hivi, ikitolewa uhuru huu wa kumchokoza mtu huyu, kuna watu wengine wana ghadhabu. Sasa kishajua kama wana ghadhabu hivi, anamchokoza, anakuja juu. Akishakuja juu, basi hakuna tena ile, anaripuka. Sasa kuna wataalamu wengine hata ikiwa tuseme familia wanakutana, wanataka kutana. Sasa yule mwenye elimu, yule mwenye elimu, yule mjanja mjanja yule, kunafahamu, akitaka jambo lake pale huwa atamchokoza yule babake apate kuhamati ile ile mkutano ile ivunjike, ivurugike pale, isiendelee tena. Ushafahamu? Na mara nyingi inatokeza haya, Waislamu anaweza kukutana kitu kamati au nini, basi yule mtu mbaya silaha yake kubwa sana hiyo, atafanya uchokozi fulani kumchokoza yule, akija kiripuka, basi hakuna tena ila ni basi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tahadharini hili suala hili ya ugomvi. Hii ugomvi ni kitu kibaya sana. Wala tanaza'u, msije mkagombana, halafu fatafshalu, mtashindwa. Na kweli ukitizama kwenye mkutano akitokea mtu mkorofi, ikiwa na jambo lake, maanake analitaka pale, yeye ile mkutano haitaki ile mkutano, wala hataki umoja, wala hataki kwenye ukoo, maanake ni mkorofi tu, ukorofi tu, unafahamu. Lazima ataleta jambo la kuleta ugomvi pale, basi pale ataonekana tayari ameshafanikiwa, Ibilisi ameshafanikiwa, ukoo wote maasalama, ushafahamu, au kamati yote maasalama, au jumuiya yote maasalama. Ndio ikawa katika mkutano, hata katika mkutano wa serikali ulinzi hali ya juu sana, ushafahamu, kuna ulinzi hali ya juu sana, yote wanaichukua kwenye nini? Yote wanaichukua kwenye, pana ulinzi. Hata mtu akizungumza anazungumza kwa ruhusa na kwa wakati na ila ni maanake wanalinda, kwa sababu anajua hamna khair. Ugomvi haina khair, siku zote ugomvi haina khair. Wala tanaza'u, hii ni amri lilujub ila mtasrufu qarina. Hii amri ni wajib, ni lazim, kwa sababu hakuna karina ya kuondoa wajibu hii, ni lazima ufanye hivi. Wala tanaza'u. Basi huyu kijana huyu, unafahamu, huyu kijana mbona aya ya Qur'ani hii inampita nini? Haijui mpaka kaleta hivyo. Vipi huyu aya hii kaiweka wapi? Ayati nyingi sana kaziacha, kaleta ayati mutashabihat ambayo inaweza kumsaidia kuvipeleka anavyotaka yeye, lakini ayati muhkamat hakuna aya hata moja aliyotoa. Uitazameni kaseti yake, hata aya moja ayati muhkamat hakuitoa, kwa sababu najua yakini kama hii mimi haitanisaidia katika malengo ninayokusudia. Ushafahamu? Wala tanaza'u, msije mkagombana. Fatafshalu, mtashindwa. Watadhhab rihukum, na nguvu zenu zote zitaondoka. Katika ukoo itasinzia na nguvu zenu zote zitaondoka. Nini nguvu gani?
Heshima zenu zitaondoka, dini yenu itaondoka, mali yenu itaondoka, ilmu yenu itaondoka, na itakuwa kabisa huna kitu chochote ulichonacho. Tafarruq mkubwa sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Waqala linabiyihi alayhi afdalu salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innal ladhina farraqu dinahum, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala anamuelimisha nani? Anamwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal ladhina farraqu dinahum, hakika hao waliofarikisha dini yao Mayahudi wa Nasara, walipewa dini, walipewa Uislamu, wao wakaipoteza. Ushafahamu ile nizaa ile dini ya usalama wakaipoteza. Innal ladhina farraqu dinahum, hakika watu waliofarikisha dini yenu, dini yao kabla yako ya Muhammad, wakanu shi'an, wakawa vikundi mbalimbali. Lasta minhum fi shay, wewe huhusiki na kitu, huhusiki na kitu. Anamluwaza Mtume, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume moyo wake anaopenda sana umma wake, anawapenda sana umma wake kama wewe unavyompenda mtoto wako. Basi yale mapenzi kumpenda mtoto wako humfikii Mtume anavyotupenda sisi. Mtume anatupenda sana. Basi maskini Mtume sallallahu alaihi wasallam ile moyo wake kila kaa anafikiria umma zilizopita, walipewa Uislamu, walipewa mitume, walipewa hivi, wakafarikiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile moyo wake anahisi maanake majonzi makubwa, anaogopea nini umma wake. Sasa akaambia, ndiye kashuka aya, akaambia innal ladhina farraqu dinahum, hakika watu waliofarikisha dini yao kabla yako, wakanu shi'an, wakawa vikundi mbalimbali, lasta minhum fi shay, wewe husiki nao. Tulia Muhammad, haya nilikuagiza tekeleza. Anasema katika aya nyingine, anasema nini? Anasema hal ataka hadithu al-ghashiya wujuhu yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min aynin aniya laysa lahum ta'amun illa min dhari'a la yusmin wa la yughni min wujuhu yawmaidhin na'ima sahia radiya fi jannatin 'aliya tusbihan, mpaka mwisho sema nini?
لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية
Fiha surur marfu'a wa akwab mawdu'a wa namariq masfufa wa zarabiyyun mabthufa afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Analiwazwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hana raha kwa kutufikiria sisi, hana raha kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafikiria umma wake. Na jamaa, tumpende Mtume sallallahu alayhi wasallam kama sisi hatufikii kabisa kumpenda Mtume kama yeye anavyotupenda sisi, lakini hapo kidogo tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuata yale maamrisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui inafahamika vizuri. Kwa hivyo inshallah tufike hapa mukaddama, bado msiwe na ilani, msiwe na haraka. Hii tunaendelea na mukaddama tu, na inshallah tutaeleza yale maneno aliyosema yule kijana Unafahamu, tutaiweka inshallah wazi na kila mmoja atafahamu biidhnillah. Naam.
Ndiye ameshatukamilishia dini yetu.
Naam.
Sasa imebaki ni sisi kutafuta njia au kumtafuta Allah.
Naam.
Na sisi sote tuna hamu ya kukutana na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini sasa tutakutana naye vipi? Mwenyezi Mungu anasema man kana yarju liqaa rabbihi falyamal amala
Salihan.
Sasa sisi tutakaofanya mambo mazuri asema tutakutana naye, lakini aya zinakataa kwamba hatutakutana naye. Sasa
Kwanza ndio
Bwana.
sisi kukutana vipi? Mimi nachotaka kukutane na Allah, na ambao kukutana na Allah. Sasa tunajua aya zinasema hamtamuona, pengine tutakutana naye lakini hatutamuona. Sasa tutakutana, waman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan. Sasa tutakutana naye vipi? Tutafanya matendo, tutasali, tutafunga, tutakwenda hija, tutafanya kila kitu.
Mi
Je, tutakutana naye vipi?
Sheikh Abdullah, wallahi mi nampenda, analeta swali zito, unafahamu, na mie ndiyo napenda maswali kama haya. Shekhe, kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kuonana na Mwenyezi Mungu ana kwa ana hivi, haina maana hii. Faman kana yarju liqaa rabbi, yoyote mwenye kutaka kuonana na Mwenyezi Mungu, falyamal amalan salihan, afanye amali nzuri huku duniani, halafu ukenda huku akhera utamuona Mwenyezi Mungu. Uonaji huo sio uonaji ya jicho, uonaji kumuona kukupa neema kubwa na raha na starehe na pepo. Kama mfano hata kwa lugha sisi tutatumia, bwana, jitahidi kuijenga mzuri hii nyumba, au jitahidi kunitengenezea vizuri hii gari, utaniona, tutakuja onana. Hapo unafahamu nini?
Kuna kitu utampa kizuri. Unataka kumpa kitu kizuri.
Na wewe mwenyewe unafahamu nini pale? Unafahamu kumuona kwa jicho hivi?
Tutaonana, tumesema tutaonana.
Hai.
Sema kitu kielimu, usiseme kitu kiushindani.
Kasema tukimaliza kujenga tutaonana.
Au sio bwana? Sema kitu kiulimu. Shekhe, wewe ni fundi. We, shekhe, nyumba mimi naondoka na jitahidi sana ujengee vizuri sana na nini,
Inshallah.
utakuja niona. Hautafahamu nini hapo? Utafahamu kuona kwa jicho?
Itatosha, itatosha.
Itatosha. Bali utaniona kwa kukupa kitu, fidia ya kazi yako hii. Sasa hii ndio walillahi almathal al-a'la. Sisi hapa tunakupa mfano huu wa kul, lakini shekhe, hili suala ondoa, uhudhurie kwenye darsa vizuri sana, na nakwambia 100% utaamini kwamba Mwenyezi Mungu hana sifa ya kumuona kwa jicho duniani wala akhera, kwenye mawqif wala peponi, hakuna kumuona Mwenyezi Mungu kwa jicho shekhe. Na ukitaka uhakika hili jambo soma ayati za Qur'an tunayo, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayo, lakini ondoa akida hii ya kumuona kwa jicho Mwenyezi Mungu. Hai, hiyo ondoa shekhe, hana sifa hii Mwenyezi Mungu ya kumuona kwa jicho, hakuna sifa hii hata wala yeye mwenyewe kakata. Wewe unataka Mwenyewe kakata la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Wewe unaleta kinyume ya ilani, unakwenda kuchukua aya ujuhu yawmaidhin nadhira, ujuhun yawmaidhin nadhira, nyuso siku hizo. Sasa ukitazama hii aya huku mbele inshallah hudhuria darsa kwamba ujuhu kwanza ukisema ujuhu yawmaidhin nadhira, ujuhu yawmaidhin, maana ukichukulia kijuujuu hivi nyuso siku hizo nadhira na ala nadhira, maana utafsiri nadhira mwenye kumuona Mwenyezi Mungu, ndio nafasiri wao, au sio? Sasa ukitazama, kwani ni inayotazama ni nyuso au macho? Mwenyezi Mungu akasema uyunun yawmaidhin nadhira, akasema nyuso. Wewe fumba macho utaona nini? Uso sipo hapa, fumba macho. Sasa ukisema wajhi kwa lugha ya Kiarabu bimaana dhat, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wajh bimaana dhat ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hii lugha ya Kiarabu, hata lugha ya Kiswahili, kuna lugha hii Kiswahili kuna kitu hakiwezi kubadilika na kuna kitu inaweza kubadilika, ukaipeleka mahala unapotaka we na nyingi tu, ushafahamu, inategemea ile alaka wapi unapokusudia. Sasa wewe utachukua mahala ambapo unafahamu ina ile mahala unapotaka wewe, lakini pahala pengine ambayo inayokupinga huitaki. Sasa na halafu utakaa utaponda. Hapana. Halafu Qur'ani ina mizania, Qur'ani ina mizania. Wataalamu mpaka leo 1440 ngapi? 45 miaka. Wataalamu wanakuja namna kwa namna, na kuna maadui wa Qur'ani wameshindwa kuikosoa Sheikh, wameshindwa kukosea mpaka laani ya leo. Lakini wewe tunga kitabu haichukui muda, watu tayari wameshaisoma, wamekosoa. Ambie hii bwana, hii laiti kama kaleta badali yake hivi ndio kwa mzuri, ya hapa si nzuri. Unafahamu? Sasa ukitazama mizania ya Qur'an, ujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira wa wujuhun yawmaidhin basira
تظن
tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Nyuso hizo linamtazama Mwenyezi Mungu kwa jicho kifasiri hivi, halafu itakuja naqis mizania, halafu itakuja itasema
وجوه يومئذ.
basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Sasa ile ujuhu wa kumtazama Mwenyezi Mungu wamekhtalifiana, itakuwa mawqif au peponi. Istahimili inshallah, uwe istahimili, tukifika kwenye aya hii halafu utajua, utafahamu kama ujuhu sio mwenye kumtazama Mwenyezi Mungu. Ujuhu yawmaidhin nadhira ay muntadhira, zinangojea rehma ya Allah kuingizwa peponi. Wa ujuhu yawmaidhin basira, na nyuso nyingine maanake basira zina majonzi hali ya juu, inataraji kitu kizito kinachowavunja migogo yao nayo kuingia motoni. Utakuta mizania wakati wa mawqif.
Naam.
Mimi natoa ishara tu, lakini inshallah tutakuja Haina alaka kabisa hii aya na kumuona Mwenyezi Mungu, haina alaka kabisa kabisa. Wujuhu yawmaidhin nadhira, kwamba kumuona Mwenyezi Mungu haina kabisa, min baid wala min qarib. Hiyo hii mizania tu, mizania haikubali kabisa. Na khilafu si hivyo tu, chukua aya ile la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Ile kwa nini unaisahau ile? Kwa nini unaisahau ile? Na ile ndio inayovunja hoja zako hizo. Ile la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Kwa hivyo jitahidi Abdullah, Sheikh Abdullah, jitahidi sana uandike masuala yako, na mimi inshallah nafurahi sana kuniuliza masuala popote huku, kwa sababu ndio sual muftah alilm, sual ndio ufunguo wa ilmu. Mtu kiwa tahamaki au atakasirika kwa ajili ya suala, basi ujue kama huyu ni dhaifu. Nikusha?
Naam.
اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، انك انت العز وانت الحكم وانت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين، دمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.